Habari za wakati huu na nikualike katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuna mengi ya kuzungumza na kuiangazia hii leo, lakini kubwa usisahau weekend hii ni weekend moto, weekend ya mtanange wa watani wa jadi. Karibu kwa wakati huu tuangazie yale ambayo tuko nayo, na nikufahamishe kwamba baada ya kushinda michezo miwili kanda ya Ziwa, timu ya Yanga leo imejikuta kwenye wakati mgumu mbele ya Gwambina Football Club waliokuwa nyumbani kwenye uwanja wa Gwambina Complex mkoani Mwanza, wakilazimishwa sare kwa mara ya pili msimu huu. Sare hiyo inawafanya Yanga wafikishe alama 23 katika msimamo wa VPL, huku mchezo ulio mbele yao ni dhidi ya watani wao wa jadi Simba Jumamosi hii ya Novemba 7 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha wa Yanga Cedric Kaze leo alionekana kupumzisha baadhi ya nyota wake akiwemo Mukoko Tonombe, Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, huku Michael Sarpong yeye akiingia kipindi cha pili cha mchezo, lakini hawakuweza kuambulia kitu mbele ya Gwambina.
Naweza sema kama ni kosa bahati tu. Tumepata opportunities moja wala mbili za kufunga goli kwenye kiwanja chenye sio rafiki sana, lakini tuwezi zingishia mambo ya kiwanja, na sisi wenyewe tunapaswa kujua kucheza kwenye hali yote. Kitu kikubwa pale ni hivi chenye tulikuwa tunaangalia wachezaji wenye wako fresh physically. Naweza sema kama kikosi chetu kitakuwa kama chote, tutaangalia gisi mechi itakuwa, lakini tunajua kama ni mechi ya ushindani, tunajua kama ni derby, na tuenda ku prepare mechi yetu vizuri juu tukabiliane na hiyo mechi ya tarehe 7.
Nipe pole kwa sababu nilipanga kushinda na labda goli langu lilikuwa lile. Mimi kwangu naona kama ilikuwa goli kwa sababu ni moja ya mbinu ambazo tulijitengenezea. Tuliwaacha wacheze mpira, sisi tukisema tutacheza kwa tactical discipline yetu ilikuwa iwe juu ili tuweze kukabiliana nao Yanga, kwa sababu physically tusingeweza kupambana nao kwa sababu wako fiziki na kidogo watu wao wa mbele wana speed. Kwa sisi tutengeneza miundombinu ya kuona kwamba hawapati hizo nafasi za kukimbia. Kwa hiyo mara moja moja ambazo walikuwa wanaenda tuliamini kwamba haziwezi kuwa na madhara kwetu.
Tumecheza vizuri, tumepata chance hatujazitumia. Kwa hiyo ukikosa chance kwenye mchezo ambao ni mgumu kama huu, inakuwa ni mgumu, yani ni vigumu kupata matokeo.
Kuondoka na clean sheet kwa timu kama Yanga yapasa kujisifu, yapasa pia kujiona kuwa we ni bora. Kwa hiyo naweza kusema namshukuru Mungu kwa hilo.
Kocha mkuu wa Kagera Sugar Meck tayari kwa kabili Simba hapo kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kagera watakuwa ugenini uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 jioni kutafuta ushindi wa pili mfululizo, wakati kwa Simba watakuwa kisaka mwendelezo mzuri kuelekea mtanange wa watani wa jadi weekend hii.
Ili uwe bora lazima ufanye kazi na mtu aliye bora, si ndio? Sasa kwenye mpira ili timu yako ionekane bora lazima ucheze na timu iliyo. Sasa mimi naamini Simba ni timu ambayo imekamilika. Sasa ili kazi yako ije itambulike lazima uje uoneshe kwa timu kama hizi, si ndio? Ndio nafikiri ulimwengu utakufanyaje? Utakutambua. Changamoto kama hizo zipo na tunajua Simba wana uwezo gani, nguvu yao tunajua iko wapi. Unaona? Kwa hiyo sisi Kagera tumejipanga ili tuje tuweze kupata pointi 3 kwa timu bora. Simba mimi najua analala. Si ndio? Mnyama huwa anakaa. Labda nyani tu ndo anafanyaje? Simba mimi najua analala.
Lakini mara ya mwisho kwenye mchezo na Mtibwa Sugar walivyofungwa ulisema kwenye mechi yenu inayofuata Simba atalala.
Atalala. Kama atalala sawa atalala.
Na kukaa chini? bila kiti
Kukaa chini Simba akai.
Sisi tumejiandaa vizuri. Tumecheza mchezo wetu mwingine juzi na Mtibwa. Tumesafiri, tumefika hapo kutoka jana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ndio maana tumemaliza mazoezi yetu hapa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Wachezaji wana morali. Ukiangalia kwenye msimamo sasa hivi tumeanza kidogo vibaya hapo nyuma, lakini mwalimu baadhi ya vitu kavifanyia marekebisho. Tuko vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tunajiandaa kesho kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
David Luhende huyo nyota wa Kagera Sugar akizungumza kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Simba. Lakini kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba Jumamosi hii, serikali pamoja na bodi ya ligi Tanzania wamesema maandalizi ya mchezo huu yamekamilika kwa asilimia 90. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Baada ya siku kadhaa Wapenzi wa kabumbu kumisi uwanja wa Mkapa, hatimaye sasa kabumbu inakwenda kurejea tena zikiwa zimebaki takriban siku 4 kukutana dabi ile ya Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, nikimaanisha mwenyeji atakuwa ni Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii leo kuelekea kwenye mchezo huo, zikiwa zimebaki hizo siku 4, bodi ya ligi kwa upande wa serikali kwa maana ya mkurugenzi wa michezo, lakini pamoja na wale wanaosimamia swala zima la tiketi litakalokufanya wewe kufika katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia miamba hii ya soka hapa nchini Tanzania, wameelezea mengi zaidi ili ukae attention kuyajua.
Tayari tumefanya maandalizi kwa kupitia vikao vyetu vya kamati ya ulinzi na usalama ambavyo huwa vinafanyika ndani ya uwanja wetu kila panapokuwa na matukio makubwa. Sasa tumejadili sana juu ya mchezo wenyewe na hususan juu ya wananchi, wadau watakavyokuwa wanaingia uwanjani na ulinzi wao kwa ujumla.
Maandalizi yetu kama bodi ya ligi takribani 90% tuko vizuri kuelekea katika huo mchezo. Mchezo utachezwa saa 11 jioni. Mechi hii itasimamiwa na waamuzi 6 kama tulivyowahi kufanya katika michezo miwili mitatu huko nyuma, kwamba waamuzi 6 ndio watakaosimamia mchezo huu wa tarehe 7. Tutakuwa na wale waamuzi wa kawaida 4, kwa maana refari wa katikati na wasaidizi wake wawili, fourth official, lakini tutakuwa na wasaidizi tena wengine wa ziada ambao waga wanakaa katika magoli yote mawili.
Kilichobaki ni wewe mpenzi wa kabumbu kuhakikisha kwamba unalipia kisimbuzi chako cha Azam TV. Hakika tutakuletea mtanange huu kupitia Azam Sports HD, channel ambayo itakuwa na ung'avu wenye viwango vya daraja la juu. Lipia kisimbuzi chako mapema uweze kuangalia mtanange huu, kwa sababu najua sio wote ambao mtaweza kufika katika dimba ile la Mkapa. Langu jina ni Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Na huu ni wakati wa kwenda kutazama na kusikia mashabiki wanasema nini kuelekea mtanange huo, na tukianzia mkoani Morogoro.
Asilimia kubwa Yanga atoki tarehe 7 kwenye uwanja wa Mkapa.
Yaani kesho kutwa hiyo tarehe 7 hatutaki masiala, tunataka tufanye kazi. Maana walishasema oh Chama hayupo, oh Chama hayupo, Chama amerudi na kazi tutaifanya kazi nzuri, zile nne zitajirudia. Maana hao wameshakuwa yebo yebo, hamna lolote, watu wenyewe wa kuombaomba kila siku kuweka mibakuli kuombaomba. Sisi tunataka tuwafundishe soka.
Tuna goli 5. Tuna goli 5, goli zao ambazo tunazoona. Sisi hawatuwezi, sisi kila kitu, sisi ndio Simba damu.
Nasema hivi, sisi kama Simba Sports Club hapa tulipo tulificha makucha yetu, nasema makucha tumeshayatoa. Tuna uhakika wa kuwafunga watani zetu bila huruma.
Yanga wajiandae, kipigo wanacho, dua la kumchinjia kuku bismillah. Yaani hatubadiliki, tunamchinja hapa na huku. Yaani hata wakaloge, kifo kipo pale pale.
Pembeni kuna Tuisila Kisinda, pembeni kuna Faridi Musa. Juu yuko mtoto mmoja, mtoto mdogo mdogo tu vya miaka 15, lakini anacheza timu kubwa. Anaitwa Feitoto, ana vitu vikubwa, ana vitu vya ajabu.
Ila mwaka jana walidai kwamba hivi, ilianza mara ya kwanza wajitamba sana kwamba wao wanaweza, tukaenda mbili mbili zikatoka, refari akawabeba, aliwabeba penalty ile. Penalty mama aliwabeba, ile ilikuwa ni 2-1. Tukaja raundi ya pili tukawapiga kimoja. Umeona? Hicho kimoja, hiyo ilikuwa ni kampa kampa tena ile ilirudi. Lakini mama akawabeba. Haya safari hii wanasema kwamba wanaweza. Haya safari hii tunawataka. Tunawataka tena. Manake wao wanazungumzia nne, nawaambia nne unazungumzia kombe gani? Tunazungumzia Vodacom au kombe hili? Yaani wanapozungumzia nne, zungumzia Vodacom, sio kombe ambalo halieleweki. Sasa tipu hii atoki mtu. Kwa kosi la Yanga hii atoki mtu. Wakina Tuisila Kisinda, wakina Mukoko Tonombe, mwalimu, kwisha habari.
Iringa na uwanja wake wa Samora, mara kadhaa tumeshuhudia Simba na Yanga zikienda kucheza kule na mashabiki hufurika kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa. Na wenyewe pia wamekuwa na jambo la kuzungumza huku wakijinasibu kuwepo na rangi za kijani, manjano, nyekundu na nyeupe pia.
Najua kitakachotokea Jumamosi ni kitu ambacho cha ajabu, kwa sababu sisi kama wanayanga, kama sisi Yanga tuna jambo letu pale Taifa siku ya tarehe 7, na natambua na wao wanatambua, wataweweseka, watashindwa kulala kwa matokeo watakayopata. Wanasema sisi tunapiga kimoja kimoja, sisi tunatoa dozi kutokana na mgonjwa jinsi anavyoumwa.
Na mle wasiingie na 6 za viatu, waje na gambuti. Maana wao najua kaza kupu mpira ipamba igeleke, ipamba igeleke. Sasa mimi mpira nitawatulizia chini wanacheza. Mimi kwanza siwawazii. Yaani kufungwa wao kama kuku kuchinjwa, kama kuku wa kisasa saa hizi kila siku mabuchani humu wanakufa tu kila siku. Ndio sawa sawa na mimi ninavyomuhesabia Yanga. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida na wala simuumizi kichwa, yaani siumizi kichwa kwamba kuna mtu mbele yangu Yanga, kuna mbele yangu Yanga, kwa kawaida sana. Wewe toka ligi hii imeanza amemfunga nani? Aliyowafunga yeye moja kocho, basi amilala chali na akizuia nyuma kwa toki. Sasa sisi akikaa nyuma ndio tunamchekecha.
Kusini mwa Tanzania, mkoa wa Lindi, mwandishi wetu Mohamed Nyaulingo yeye amepita kwenye moja ya kijiwe maarufu cha mashabiki wa Simba na Yanga kusikia wanaingiaje ingiaje hiyo Jumamosi.
Mechi hiyo bwana, Simba anakufa kwa 3-0. Yaani anakufa sababu Simba hadi sasa hivi hawana beki. Wale mababu na vijana wangu mimi wale. Wale ulimi lazima watoke.
Kwanza hawana forward. Wanaambia Yanga forward gani walikuwa nayo mpaka ile yenye magoli mawili? Mchezaji gani, mchezaji wa forward gani wanayo mpaka ile na magoli mawili? Hakuna, hamna forward pale. Hiyo beki yao kwa mvua ya Simba ndio hawawezi kabisa kutuzuia. Kabisa hawawezi kabisa kutuzuia. Yaani kuna mashambulizi ya kufa mtu, wanaokota kwenye nyavu wanaweka kati, wanaenda kuokota kwenye nyavu wanaweka kati.
Mtoto mtoto tu yake nepi au mfunge Bambino aende akapumzike. Lakini hii Yanga wafanye chochote ubingwa mwaka huu kwetu.
Tuone muita Kalinyozi, umeelewa? Yaani ni mzuri wa sura, sio mzuri wa mpira uwanjani, umeelewa? Kuna mtu anaitwa Konde Boy, nadhani unamfahamu au mnamfahamu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Halali Bwalia. Hata robo ya kiwango chake bado hajamfikia. Sasa tunaogopa nini sisi?
Ni ya mashabiki hayo wa Simba na Yanga wakizungumza makunena kuelekea katika mechi ya Jumamosi, mtanange wa watani wa jadi Benjamin Mkapa, raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu huu, kwa maana mechi ya mzunguko wa kwanza, Yanga akiwa mwenyeji wa mtani wake Simba. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Karibu kwa mara nyingine tena. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Bado tungali tunaitazama mechi ya Yanga na Simba, mtanange watani wa jadi ambao utapigwa Jumamosi hii. Usisahau kuwa mechi hii ni ya kiporo raundi ya 7 ambayo utamshuhudia Yanga kinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa sasa akiwa mwenyeji wa mtani wake Simba Sports Club. Kuelekea huko kwenye hiyo mechi hiyo, ni kufahamisha kwamba mkoani Manyara kwa wakati huu kuna mashabiki wamezungumza mengi, lakini wachache kati ya hao ni hawa hapa.
Na tutawafunga Yanga, tunawafunga 2, maana tunajiamini kikosi chetu ni kizuri, tunacheza vizuri, wachezaji wetu pia wako vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa.
Tunaye mtu mmoja hapo, yeye kila game huwa anatupia. Kwa hiyo lazima siku lazima aanze na atupie. Mugalu.
Atoki sio chini ya goli 3. Simba hii ya mwaka huu baba, moto chini, on fire.
Kwa uwezo wa Simba na timu ya Simba ilivyo, yani kikosi chake na imani goli hizi.
Nadhani wenyewe wanajua mpaka sasa hivi timu inaongoza ligi ni timu gani. Umeona? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hajapoteza mechi hata moja. Nadhani wenyewe wanaelewa. Pale vile yuko Michael Sarpong pale. Lazima tarehe 7 lazima atupie, ni lazima hiyo.
Na tukamilishe na yale ya kutokea mkoani Tabora ambako mwandishi wetu Juma Kapipi yeye amekutana na timu hizi, mashabiki wa timu hizi ambapo wanatambiana kuelekea katika dabi hiyo ya kwanza msimu huu.
Kaanza kufungwa na Tanzania Prison, kaja kumaliziwa na JKT Ruvu, mzee wa kupapasa. Kwa hiyo Simba ni timu ya kawaida sana. Anapokosekana mtu mmoja, basi timu nzima inakuwa imefanya nini? Timu nzima inakuwa imekufa. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wa Simba kiukweli wajiandae kisaikolojia. Hata huyo Chama kwenye mechi ya Yanga atakutana na mtu mmoja anaitwa Mukoko Tonombe pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba hatoki kwa namna yoyote ile.
Kwa kweli mwaka huu wanatuambia tarehe 7 tuna uhakika. Tunaomba uzima. Wape salamu.
Yule kocha ni vizuri tu akampa tiketi mapema ili najua tarehe 8 anaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kama ungempa tiketi mapema. Tiketi awe nayo mkononi kwa sababu ile timu sisi tumeshamaliza ile mechi mapema sana.
Mengineyo katika mshike mshike viwanjani hii leo, mkoani Dodoma kumefanyika draw ya upangaji wa makundi ya mashindano ya taifa ya mchezo wa mpira wa kikapu ambayo yataanza kutimua vumbi Novemba 12 na kumalizika Novemba 21. Makundi hayo yamehusisha timu za wanawake na zile za wanaume. Hapa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania Phares Magesa yeye ameweka bayana maandalizi yalipofikia na umuhimu wa mashindano hayo kwa vijana wa Kitanzania.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote popote pale mtakapokuwa muweze kufuatilia mashindano haya. Kuna shughuli mbalimbali zitakuwa zikiendelea, activations mbalimbali zitakuwa zikiendelea kwa ajili ya kupromote mashindano haya. Kwa hiyo tufuatilie, tuone ni namna gani kikapu ni zaidi ya game, ni maisha. Kupitia kikapu tunakwenda kubadilisha maisha ya vijana wetu, lakini pia tunakwenda kuonyesha namna gani kikapu kinaweza kutumika katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Kwa tunawashukuru sana CRDB Bank kwa kufadhili mashindano haya. Tunawashukuru sana Sanlam Insurance, tunawashukuru sana Mayfair Insurance, tunawashukuru sana Cool Blue pamoja na Azam ambao watakuwa wakirusha live matangazo haya moja kwa moja kutoka tarehe 12 mpaka tarehe 21 kutoka kule Dodoma.
Kama ambavyo umesikia, Azam tutakuwa live kwa maana ya mubashara wakati wote wa mashindano kuanzia hiyo Novemba 11 hadi 21. Na nikufahamishe pia kwamba timu ambazo zitashiriki mashindano hayo ya CRDB Bank Taifa Cup tayari zimeanza mazoezi. George Mbara kutoka Dodoma ana undani wa taarifa.
Timu hizi za wanawake na wanaume zinajifua kwenye viwanja vya Don Bosco na vijana tayari kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo, ambapo makocha wa timu hizo wanaahidi kuhakikisha wanaitoa kimasomaso Dodoma.
Tuna program ambayo tumeiandaa, na sio kwamba wameanza mazoezi leo tu, kuna wengine walikuwa wameanza mazoezi kabla, maana kuna wengine walikuwa wachezaji wengine walikuwa wanacheza kushiriki timu ya ligi ya NBL Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wengine waliobaki hapa walikuwa washaanza mazoezi tayari. Kwa hiyo sasa wameungana nao kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa tumetengeneza kikosi kimoja ambacho kwa kweli naona kitakuwa bora sana na kina kila hali ya kuchukua ubingwa wa Taifa Cup.
Sasa hivi kama unavyoona hapa ni timu ya jiji inaendelea na mazoezi, ndio inamalizia. Baada hapo timu tunaita ya mkoa itaanza mazoezi.
Nahodha wa timu hizo wanajigamba walianza kujifua mapema, lengo likiwa ni kubakiza vikombe vyote, huku akiomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuwashangilia na kupata burudani.
Tuna coaches ambao very professional, tunafanya mazoezi kama mnavyoona hapa. Nafikiri we are good to go katika kuhakikisha kwamba kombe linabaki nyumbani.
Tangu tumeenda kushiriki NBL, tumeshiriki pia Bonanza juzi Arusha, tayari tumeshawapa alert watu wa mikoa tofauti tofauti kama Dodoma sasa hivi kuna nini? Kuna timu. Kwa hiyo nipende tu kuwatoa hofu wananchi wa Dodoma na viunga vyake kwamba tutafanya vizuri na wategemea kwamba kikombe kinabaki Dodoma kwa upande wa wanawake.
Ligi ya Taifa mpira wa kikapu itashirikisha timu kutoka mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar na itachezwa kwenye viwanja vya Chinangali, huku wenyeji wakiwa na timu 4. Mashindano ya Taifa ya mpira wa kikapu yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi lake hapa Dodoma, na tayari timu za Dodoma kama wenyeji zimekwisha anza mazoezi, kukiwa na vikosi viwili vya timu za wanawake na vikosi viwili vya timu za wanaume vyenye jumla ya wachezaji 60. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mabingwa watetezi timu ya mkoa wa Arusha yenyewe imejinasibu kuwa imejiandaa vilivyo kwa msimu huu kuendelea pale walipoishia, wakiulenga zaidi ubingwa wa mashindano hayo. Kocha wa timu hiyo Abdullah Nasser amesema bado anaendelea na mazoezi ya kila siku kwa wachezaji wake ili kuhakikisha wanawakilisha vyema mkoa huo na kuibuka na ushindi.
Tunajitahidi sana kusimamia kwa ujumla nidhamu, na tunamwomba Mungu kwenda kuwakilisha mkoa wa Arusha na tuna uhakika kwenda kuchukua ushindi.
Tuna changamoto mbalimbali ambazo tunapata, ikiwepo kuna baadhi ya wachezaji bado hawajapata maruhusa kazini, kwa hiyo muda wa kufika mazoezini bado ni changamoto kwao, lakini tunajitahidi twende na ratiba ili tuweze kufanya mazoezi vizuri ambayo yanaweza kusababisha maandalizi yakawa mazuri na tukatetea ubingwa ambao tulichukua pale Simiyu.
Tumejipanga vizuri kutetea ubingwa wetu na tunatambua kwamba mwaka huu ushindani utakuwa mkubwa sana, lakini tumejipanga vizuri.
Asante kwa kuungana nami. Naitwa Fatma Abdullah Chikayo, kutakia usiku mwema.